Hakusema? Ninyi mkiangalia hawa vijana wenu, sisi tunakaa kama hatuna akili. Ukiona huyu Senator Boni Khalwale, he's a doctor of medicine. Amesoma kuliko hata hiyo vitu ya Ruto. Sijui huyu jamaa alisomea nini? Ati masafu, mambo ya masafu hii. Ukiona huyu Edgar Busiega, huyu ni wakili. Wamalwa wakili. Huyu ni mwanaume bwana. Alina maaka si batarita. Yeye ndiye ana challenge Boni Khalwale the bullfighter. Huyu ni mwanaume kamili. Wewe uchukue mwanaume kama huyu Lazaro, ako na mabibi zake watatu, unaambia ati Lazaro akuchezee dance apenduke. Malewo Muluya balindako wima wesi khokhina noyukha okhina noyukha okhina abona bukesi murwe kweli. Hii ndio inafanya huyu bwana Ruto na Faruk wanasema sisi hatuna akili. But it's the way we are behaving. Tumekubali Waluhya tudharauliwe, watu wanatubebea akili. Mtu amekuja hapa kulaunch hii barabara. Hii barabara kutoka Malava kwenda Ikoli. Amekuja kulaunch hii barabara kutoka Malava kwenda Summit. Wakati Malulu alikuwa hajakufa. Sasa jana, sababu ya kura, baada ya miaka 3 anarudi kulaunch barabara ile ile alilaunch. Na anafikiria ile mara ya kwanza nyinyi mmesahau alikuwa amelaunch hiyo barabara. Mara ya pili mmesahau. Sasa hii ni mara ya tatu. Na kweli kama wewe ni Mkabras, unaishi hapa na unakubali udanganywe namna hiyo, sasa ni nani atakuwa mjinga? Ni wewe ama ni Ruto? Yule anakudanganya. Sasa haya ndio tunasema mambo sisi wenyewe tunakubali tudanganywe, tutumike, ndio inafanya watu wanaanza kufikiria sisi ni wajinga. Lakini siku iko inakuja kupitia Panyako na kampeni ya Malava ambayo tunaenda kuamsha Mluya na tunaenda kurudisha hiyo heshima. Na huyu mjinga anaitwa mjinga, anaitwa Mluya. Nataka niambie Bwana Faruk na Ruto, wanasema mjinga akierevuka mwerevu ako mashakani. Haki ya Mungu, huyu Mluya unaita mjinga, tarehe 27 anaenda kuerevuka na wewe utakuwa mashakani. Mli tayari? Kute kupamba nene Ruto. Kute kubisie Panyako. Huyu ndio atenda watetee mambo ya SHA. Kama kuna shida Kenya hii, the health system has failed. PK Salasya anatoka Mumias East, hospitali ya St. Mary's Mumias. Hospitali imefanya kazi miaka 100. Wakati wa mkoloni wa Jomo Kenyatta, miaka 24 ya Moi, ya Kibaki na ya Uhuru, haikuanguka miaka 100. Ruto kuingia na mambo yake ya SHA, hospitali imefanya nini? Imeanguka. If there is someone, no, lakini nasikia ni mochari tu inafanya hapo. Hey. Si wameua our health system. Sasa sisi tunataka mwanaume anaweza enda kule bunge na asimame na huyu Salasya na aulize Ruto maswali na amwambie mambo ya SHA haifanyi. From the health sector we have an expert, tena ni mtetezi sio tu wa kitaifa, wa kimataifa. Huyu jamaa ameaddress international conferences kwa mambo ya health. He will not need to learn on the job from day one. Huyu ndio kiboko ya Ruto. Tuko pamoja jamani? Mtamshika mkono aende. Sasa nataka niwaambie la mwisho, sababu nataka nilete Panyako mwenyewe aongee nanyi. Yale sisi tumesema, Bwana Ruto, twataka wewe umalize uende. Sisi kama Waluhya, nyumba ya Mulembe ni watu wa amani. Kama kuna kitu Mluya anaogopa ni damu ya binadamu. Huyu jamaa tangu aingie, wale watoto ameua Gen Z ni zaidi ya watoto 200 wamepigwa risasi, wameuawa. Kati yao ni vijana wa Luhya. Mimi hapa Kimilili nimezika mjukuu wa Elijah Wanameme, anaitwa Willy Sitati, kijana mdogo 21 years, university, alipigwa risasi kwa kichwa akakufa. Hapa Vihiga Bunyore nimeenda kuzika kijana Brian, amepigwa Nyalenda, ameuawa na ndugu yake. Mnakumbuka vijana waliouawa Nyalenda Kisumu?
Tumezika hapa Busia, tumezika Kakamega, tumezika Kitale, tumezika. Mnataka damu ya watoto wenu iendelee kumwaga na huyu jamaa? Na sio Kenya tu, watu wa Malava, Sudan, tunapoongea hivi sasa kuna wale magaidi wa Janjaweed, hao ndio marafiki wa Ruto. Jamani, hizo bunduki na risasi zinapitia mkono wa Ruto, zinakuja kupitia hapa Nairobi, kupitia JKIA port yetu. Ni Ruto anapeana risasi na bunduki inaua jirani zetu, wamama, watoto Sudan. Tunaposema hivi sasa, there is genocide in Sudan and the hand of William Ruto imeonekana kule Sudan. Sisi leo watu wa Malava, umundu wa mulembe na wasima kumulembe okhafukira wasifukinako bali State House, ataendelea kuwa wa Kenya. Sasa ameanza kuwa majirani zetu Sudan. Huyu Kasongo na damu yake aende asiende? Wangapi wanasema aende? Yeye na ushuru wake amefinya watu ushuru mpaka umefinyika. Kama uko hapa ni mwalimu, hata daktari, payslip yako imekwisha. Ruto unasema ati hatuna agenda. Agenda yetu is first of all to stop corruption. Na ile wizi unafanya, for corruption to stop, Ruto must. Kuua wajenzi ku stop, Ruto must. Uongo na ahadi za uongo ametoa Malava, Nzoia, ameuza mashini yetu, Ruto must. Aende asiende jamani? Wangapi wanasema aende aende? Na Mudavadi amekuja hapa anasema ati oh, sio rahisi eti rais ashindwe. Si Mudavadi amesema hapa? Mimi nataka niwaambie, wiki jana kule Seychelles, rais wa Seychelles ameenda nyumbani one. Malawi, Chakwera rais ameenda one. Ukienda Botswana, Rais Masisi ameenda one. Kule Liberia tumekuwa na rais anaitwa George Weah ameenda one. Kule Nigeria, Goodluck Jonathan alienda one. Kenya je? Kenya je? Kenya je? Malava je? Kakamega je? Hebu nione watu wa one term, one term, one term. Sasa kusema one term ni kura ya tarehe 27. Kama mnataka Kenya ijue Malava na Kakamega na Western tumeamua one term, Seth Panyako aingie asiingie? Hiyo ndio next week tunakuja hapa, na nataka niwaombe, mnakubali nialike kinara wa DCP Riggy G akuje hapa? Munakubali nialike Kalonzo Musyoka, kinara mwenzangu wa Wiper, akuje hapa? Martha Karua akuje? Hata Matiang'i akuje? Sasa next week leo, because you are taking over this campaign, we want the mother of all rallies hapo Malava. Tunataka Bwana Ruto, Bwana Weta, Bwana Musalia wajue Malava wameamua. So next week tunarudi. Leo nataka niwashukuru. Mungu awabariki na wewe Weta na Musalia. Mumekuwa hapa mnasema ati Waluhya waendelee kuumia na Zakayo na ushuru wake hadi 2032. Miaka 3 umeumia hivi, mko tayari muumie miaka ingine 7? Sisi tumeambia Bwana Weta na Musalia, kama umeogopa huyu Goliathi anaitwa Ruto, mtoe jam, mimi nionane na huyu mtu. Mli tayari Makararas? Mli tayari ama mnaogopa Ruto? Sisi tumesema 2027 ama 2032. Mnataka 2027? Mnataka 2027? Tupeleke jamaa nyumbani? Mko tayari? Mimi Wamalwa niko tayari. Je, mko tayari? Ama kuna mtu wa 2032 hapa? Asante Bwana Cleo, now take charge of this campaign ili ulete mgeni wetu wa heshima.
Asante. Hey, Eugene anatosha ama hatoshi? Wamalwa anatosha ama hatoshi? Ai, Eugene. Huyu William Ruto ni kama tumekamata yeye makende. Tufinye tusifinye? Tufinye tusifinye?
Mimi nawashukuru, nimeona vile mmejitokeza na nataka kuwauliza maswali. Tumekuwa katika lesson, tumekuwa katika darasa, nataka tuone kama mumepata, mulikuwa mnapata ile kitu tunasema. Eugene amesema yeye yako tayari kuenda pale 2027. Niko na maswali 4. Swali ya kwanza, mkienda hapa kwa polling station mupate sura ya huyu Eugene Wamalwa na mupate sura ya William Ruto, mutapigia nani kura? Mutapigia nani kura? Swali ya pili, mkienda hapa kwa polling station mupate sura ya William Ruto na sura ya Riggy G, mutapigia nani kura? Mutapigia nani? Tik. Swali ya tatu, mkienda hapa kwa polling station mupate sura ya William Ruto na sura ya Kalonzo, mutapigia nani kura? Swali ya mwisho, na hii mkipata nitawapangako, mkipata na mkianguka mnaenda tu nyumbani Butswa. Mko tayari? Mko tayari? Mkienda hapa kwa polling station mupate sura ya William Ruto na kondoo, mtapiga nani kura? Mtapiga nani kura? Hebu tuone watu wa kondoo, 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 kondoo. Sasa tataka kwa shangwe na vigelegele tukaribishe Mheshimiwa Seth Ambusini Panyako.
Hey. Haya. Haya. Bandu banje beichina mulembe. Bakhotsa banje mulembe. Bamufyala mulembe. Bakukache mulembe. Bosi muli ano mubalamu. Muyanzile. Neshili khulakayakho ta. Nabalina banje ano balenya khumusheshekho ita. Yani public demand benjenda ano boita. Khunene mwalimu Toboko. Salamia hawa wenu mwalimu. Okay. All right. Bandu banje mulembe. Mulembe handi. Ese nesinjirano nibere maloba kabakuka banje. Esenga mwebusonje chimoroni. Mama wanje ni akhayana ni papa neshiri umwana mutiti miaka kama chibili. Mama werukha yetsa wamenya mulwanyi lwa lucheberere muno. Bangakuliranga bo busala bubule esukari. Emyaka cheli che inyuma iliya. Khasemba niwo khotsa. Omwana nikakhatinya iwabo yerushilanga eno. Syerushilanga bukhotsa. Kakila nerushile bukhotsa nasinjile mufyala. Emufyala shakhatinya erwanyi amba ukhonye. Ne mufyala uyemile khukhonya. Mufyala ukosile kweli. Mufyala asante. Asante ale. Mufyala asante. Asante mufyala. Asante. Mufyala. Nderushile bukhotsa. Manu mufyala banje babili basinjile beyemile khukhonya. Bakosile. Bendele khukhonya. Kwatse womwiwa kukalukhanga bwangu ita mwiyemire murio. Asante mfyala. Thank you very much. Ningependa kumshukuru rais wa kiongozi ni anaweza kuwa rais maana watu rais imetoka. Ningependa kumshukuru kinara party leader wa chama cha DCP kwa kubali kwamba mheshimiwa ndugu yangu aliyekuwa wakili wangu na sasa bado huyu ndugu yangu amekuja kunisaidia katika safari hii. Nashukuru Daktari Boni Khalwale kujitokeleza. Wajua Daktari Boni Khalwale, mimi nilikuwa naibu wa mwenyekiti wa chama cha UDA, mwanzilishi, lakini nilikuwa Mkenya wa kwanza kuchunguza. Nikaona nikasema kaka jamaa kanatupeleka mahali mbaya, nikakata kona. Si mliona? Si mmeona sasa? Nilikuwa mbaya ama nilikuwa correct? Si nilikuwa correct? Nilipima. Kwa hiyo nakushukuru, hata wanakuthreaten, hata watatiwipu wewe, hata wakutiwipu wewe utabaki senator wa Kakamega, wakutiipu wewe utabaki Muluya wa Kakamega. Sikalikario. Nashukuru Ndugu yangu, Deputy Party Leader Cleophas Malala. Unajua, kumbe sikuwa najua siasa. Huyu jamaa kwa siku nimekaa nazo mbili tatu sasa, kama amenichukua kama kiongozi ya kulinda hii mambo ya Malava, nimejifunza kumbe anajua siasa kabisa. Amenifundisha mambo kwa muda wa 24 hours. Salumu sasa, salumu sasa. Mheshimiwa Malala, asante sana, asante sana kuja kutusaidia safari hii, kuleta heshima kwa nyumba ya Mluya. Asante. Nani sijatambua rafiki yangu hapa Chenzi PK Salasya, mumemuona, mmemshukuru, mumuyanzire, akalishe handi handi akalishe na kushukuru ndugu yangu, asante sana. Na sasa mmepokea salamu ya kutoka kwa Natembeya, mmepokea salamu ya kutoka kwa George Natembeya, gavana wa Trans Nzoia, mmepokea salamu ya kutoka kwa Cyrus Jirongo, mama Nyajirongo, asujari mshese wa munyore salamu za Jirongo. Niona wale wanasalamia Jirongo, niona kwa hewa Jirongo mahali yako ameona hiyo. Mmepata salamu ya Caleb Amisi, mmepokea na mmepokea salamu ya viongozi wa Luhya wote ambao wanasema wanataka heshima ya Mluya. Niona wale mnasema Waluya wote wanataka leta heshima, mmewasalamia. Asante. Sasa nakenyo kukalo hano endakaya kama kukanje kabiri lila ida shira bakhongo bano balakae senyo kutia manyingi sana tawe ita ano nimanyire mune sukuli ano mwayanzishie chusi esukulu bari bairanga lunyerere ita iko lunyelile iko na madarasa 4, iko grade 1 mpaka grade 4, si ndio? Haya, Kokoyo pia mnasema iko na shida, si ndio? Kokoyo ina shida kubwa, si ndio? Ese mumbe nafasi yokutesha bunge na hakikisha mbi sikuli ziyefute East Kabras nende Malava mwosi zibira kiwango kama ya Salasya ya seta Mumias East. Hakuna shule itafungwa hapa hata haina choo. Yaani ni aibu ya aina gani? Nitashindwa kujenga choo kwa shule? Na hurumanyire emikunda chikwile miti dita. Tutapanua mashamba kidogo ya shule, lakini tujenge nini? Ghorofa. Shijira shamba iongezeki. Kwa hivyo tunaishi tukienda wapi? Juu. Awe na mle nyamrio. Emirati chose cha mheshimiwa marehemu aliwaja. Tukianza na hiyo ghorofa nimeona kako ikona. Kwa ni St. Anthony ama ni primary? Kakoi primary. Ndahakikisha hiyo ghorofa imemalizika, hiyo aibu iko hapo kwa hiyo shule ya mabati ya 1902 imalizike, si ndio? Kwa hivyo miradi yote ambayo alianzisha ndahakikisha imekamilika. Hii East Kabras ni bora Rombo ibulata hospitali tawe. Ese nimungira shebunge ndahakikisha East Kabras imepata nini? Hospitali. Sendi nasi. Shinama yako kenako. Abana befu mulembe. Ukienda kule Malava, hospitali yetu imetoka level 4 imekuja level 3. Hiyo hospitali inatoka level 4 ikuja level 3 kama MCA mwenye alikuwa anasimamia kulinda mali ya Kabras ambaye alikuwa minority leader wokupasa simu saloon, pesa ya kuhakikisha hospitali ya Malava isianguke itoke level 4 ukuja level 3. Mimi nakuuliza wewe MCA wa West Kabras, ilienda wapi? Hono mumba na kayo kupana mangonde kese Malava hospitali kweli. Notie Malava headquarters ya Kabras haina choo, iko na choo? Haina soko, iko na soko? Haina lami, iko na lami? Numunjireyo na kupana kuhakikisha mbi soko ya Malava elokhananga kuli headquarters ya bandu be Malava. Embengo sirawe nayo. Kitu muhimu sana, nimesikia watu wakiongea mambo ya bursary fund. Ese natsango kuhakikisha mbu buli ward ibere nende ofisi ya CDF. Mnaulirana? Hapana kuchenda ni mzee Malava tawe. Na hakikisha ni buli a polling station ibere nende ofisa wa CDF.
Ili ni wenyewe kutia kwa CDF, unachukua fomu yako, huyo mtu kwa polling station anakaa hapo, alafu nyinyi wenyewe mnakaa mnapangia hapa, mnasema huyu mtoto baba yake amekufa, mama amekufa, apate full bursary fund. Huyu mama yuko, baba amekufa, apate kiasi hii. Huyu baba ako, mama ako na ni maskini, wapate kiasi hii. Mseme kwamba choo kwa East Kabras, kwa mashule zetu zote tunataka machoo yakuwe kwa muda wa miezi 6, tunaweka pesa, tunatengeneza. Miezi 6 ikiisha narudi hapa. Mnasema wewe ulisema utaunda machoo kwa miezi 6, haujaunda. Kwa hivyo umeanguka nini? Mtihani. Kwa sababu pesa ya CDF ni ya nani? Si ni yenu. Kwa hivyo inatakikana nyinyi wenyewe muamue vile pesa yenu inafanya nini kazi. Wenambe ngozile nomle nyai sikati malaba ilia. Tulete mpaka mashinani. Nyinyi wenyewe muamue. Alafu nenzia nambanyire ndate taraja kulusumu. Halo. Najua hata kulusu mwana etaraja hakuna. Numunjire yo nitapikana mpaka daraja ifanye nini? Ichengwe. Sikarikario. Hii mic leo zinatuhangaisha. Bana mrembe. Nasikia wengine wanatembea wakisema oh, Panyako anaishi huko juu. Lakini kwa sasa mpaka wangatia kumwale. So kwa weni. Lakini sasa mimi nimenunua shamba hapa Avoka. Nikimaliza kura pap naanza kuweka bo. Sikene mchendeza mpaka Avoka. Awe nana ale kweli. Sendi jirani. Kwa hiyo mtu akiongea siasa mwambie bwana Panyako anakuja kuishi wapi? Avoka. Mbengosira wena. Mambo ya stima kuweka kwa boma za watu, tutashirikiana na nyinyi kuhakikisha kazi hiyo imefanywa nini? Imekamilika, si ndio? Abantu, kwa sababu estimani iza ila rera angeshindu bari security. Sikali kario. Jenu menya mushirma ne usalama shibobulei. Sikali kario. Kwa hivyo mahuwa kana kozi kulahola, lakini kubra shindu bari public participation. Tunakaa na nyinyi, mnasema hii pesa ni yetu, tunataka ifanye kazi namna hii, ifanye kazi namna hii, alafu tunaendelea mbele. Ama hamtaki kuamua vile pesa itafanya kazi? Unataka kuamua? Emale ekupoko makuba ka Nairobi. Oman. Hale Uhuru Kenyatta nali president. Suwatsatsa musibitali nofumula omwana eshindu bari linda mama noja ingo. Linda mama iko ama imetolewa? Linda mama ilikuwa inasaidia watu wa mkokoteni ama waziri? Si wa mkokoteni? Si mama mboga? Si mtu yote wa biashara ndogo ndogo? Huyu jamaa alisema atasaidia mtu wa chini. Kama ametoa linda mama, amesaidia nyinyi ama ameua nyinyi? Alafu anataka kumletea mbunge ambaye atakuwa anapitisha mambo kama hayo, mtakubali? Huyu jamaa Uhuru Kenyatta alituachia kitu inaitwa Edu Afya. Omwana ali second school nalwala omwalimu yakupiranga lusimwari khuyira omwana musipitali tawe. Kali kario mushikho lwa si Edu Afya imetolewa. Anaua masikini, anajenga masikini. Anaua, anajenga. Capitation, a school fees ya second school. Serikali yalipanga 24,000, wapunguza mpaka 17. Maana abebuli mulatsanga khutesa khu shilingi 7,000 up to 8. Wakhonya noyera. Omundu khuli mwene nomulayi kweli. Numweresya omundu yekura mulasunganga muri mwiyamana na makhuwa kache. Khwese ninde shebunge naenda kupigania linda mama ifanye nini? Irudi. Naenda kupigania Edu Afya ifanye nini? Irudi. Naenda kupigania capitation school fees ya watoto, serikali iongeze kulipa hali ya juu, si ndio? Khusumba mundu mire. Neni munenjere nyalo khaywa khumkhupane mukuli kweli. Enyalo khaywa kweli. Wa mulamba khekura. Wa mulamba khekura wa. Amulamba wa. Endolo balasunga bari balamba. Ndolokho ndolokho ndolokho. Basi bana befu. Lenjerekho. Lenjerekho isie. Omwana papa wanje yakusyanga makewebuye. Wachisangilile wa. Wachiletsane tsindeche nende mapesa chisanjilisiye. Ne bandu basatsa baluye bano basinye bandi omukoye munda o bana befu lenjerekho. Ese papa yanje kusyatsa makembole tsisendi. Bakosile khutsia khwikhonya. Mulakhonya.
Lolokho bala khupile kura. Lolokho, lolokho. Nyasaye amulindako.
We Malava, mwafukilile khu plus Panyako kura. Sasa tarehe 27 ukienda kwa ballot utapata jina ya Panyako hapo. Alama yake ni chui, engwe. Mumanyire ingwe? Sasa ingwe ya machere. Sasa nataka tu niwaonyeshe salamu za DAP. Tukisema harambee, nasema DAP. Tukisema DAP, munatoa makucha, mnasema ingwe, ingwe. Okay, wacha tujaribu tuone harambee. DAP, DAP, Panyako, Panyako, toa makucha, we ingwe ya machere. Yeah. Asante, Boni Khalwale.
Basi vana veru vakhuteshere khwichai munzu khwenya khutsia khung'wa, lakini khushiri khung'wa ichai vandu bosi bamuli ilwanyi mukalushi mukari. Tunakuja kusimama hapo nje, nataka ni.